Kichwa. Journey of Life Scene 1. Beginning, minutes 0, 00, 40. Tulia is sitting by the river, watching the flowing water. She thinks about her life and her dreams, which were small but have now begun to disappear. Scene 2. Memories, Challenges, Minutes 0, 40, 1, 20. He remembers laughing with his friends at school and his grandfather's words. Life is like a river. You cannot bring back the water that has passed, but you can change how it flows. The situation changes. His work is not going well. His friend is going far away. Fear grips his heart. Scene 3. Uamsho, Mwisho. Minutes 1, 22, 0. He climbs up a small mountain, seeing the sunrise. He decides to start again to follow his dreams. The end shows the message. Life is a journey. Challenges are part of success.
Sasa stage ya kwanza kabisa ukiwa unatengeneza animation zako za story kama hizo zilizoonekana hapo, utaingia katika browser yako ya Google, Opera Mini au Chrome. Sasa mimi nitaingia katika browser yangu ya Google hapo, nitaandika Magic Light AI kama hiyo hapo. Utaingia hapo, utagusa hiyo hapo ya kwanza kabisa, na itafunguka kwa muonekano huu hapo unaonekana hapo. Ikishafunguka kama hivyo, uta start for free. Sasa wewe kama mara unafungua ni mara ya kwanza, lazima itakuwa inakudai ufungue account, na account yake humu unafungulia free kabisa. Sema kinachobidi uwe nacho, kitu cha msingi kabisa ni email. Ehe, utakuja hapo uta sign up au sign in. Ukiingia itakudai hapo, utaingia kwenye sign in with Google. Sasa mimi hapo nitagusa, nitachagua email yangu ambayo nataka niingie. Itafunguka kama hivyo, ina load. Ehe. Hizi ni story ambazo watu nao wametengeneza. Sasa wewe ukitaka kuanza kutengeneza za kwako, utakuja huku kwenye mine walipoandika mine huku chini. Ukianza kufungua kwa mara ya kwanza kabisa, kutakupo na gift hizi zitakupo 300 ambazo unaanza kuzitumia for free, lakini zikija kuisha ndo utalipia na kuendelea kutengeneza content zako. Sasa jinsi ya kutengeneza, utakuja hapa home, utabonyeza hapo. Ehe, itafunguka kama hivyo. Sasa ikifunguka kama hivyo, hapo ndo sehemu ambayo utaandika script yako, yani story ambayo unataka uitengeneze. Sasa kitu ambacho ni simple, ukiwa unatengeneza story yako, kama una story yani kichwani, unaweza hata kutumia ChatGPT kutengeneza story, afu ukaja ukaipaste tu huku ukaendelea na mambo mengine. Subiri mimi nitengeneze yangu kutumia ChatGPT hapo. Nitaingia katika ChatGPT yangu hapo, nitaambia bwana nitengeneze story. Story ya dakika 5 labda hapo.
Inayohusu maisha. ChatGPT kashanitungia story yangu hiyo. Hii naona ndefu, nitaambia nipunguzie kidogo. Sasa story yetu kama hii, utang'ang'ania hapo, utakopi. Ukisha copy utakuja kwenye browser yako huku au kwenye history hapa kuendelea. Utakuja hapo utapaste story yako, utapunguza vitu ambavyo unataka visiwepo kabisa katika story yako. Vitu kama hivi. Kama unaweza kuandika story, utaandika story yako hapo vizuri, na unaweza kutumia kuingiza hela huko TikTok wapi, ukiwa unajua kutunga story. Story yetu hivyo. Tukishamaliza hapo, tutakuja tutachagua iwe landscape au portrait. Sasa kama unataka kutumia story yako kuposti TikTok kule, ni bora uweke iwe portrait, yani iwe vertical. Utakuja hapo utachagua language, language utaweka English. Utakuja huku utatafuta aina yote ya animation style ambayo unataka iwe, labda ni realistic, epic au hizo. Sasa mimi nachagua epic hapo, afu una next. Watakuletea story yako kama hivyo, afu atakwambia bana, hapa gift zinazotumika ni 40. Utabonyeza next. Itakuwa ina load hapo, ina analyzing. Sasa hapa ni sehemu ambayo unaweza ukaedit characters. Sasa mimi sitaki kuedit characters, unaweza ukawa unachagua hivi. Sasa mimi sichagui yoyote ule. Kwa hiyo unachofanya nakuja hapa na delete, na delete, na delete, afu nabonyeza next. Usisahau kusubscribe hapo chini ili kupata more tips na vitu kama hivi vingi na vingi vinakuja. Itakugenerate hapo story yako na image hizo ambazo ina describe story yako. Tunaona kama hivi story yetu tayari ishaanza kujeneratiwa. Tutakuja tutabonyeza next. Sasa hapa unachagua iwe kwenye animation, yani iwe inacheza ama iwe picha tu, mtu awe anasoma story. Sasa kwa sababu sisi hatujalipia, acha tutumie hii ya picture tu. Kwa hiyo nabonyeza next. Hapa utakuja utachagua title kwa chini hapo, iwe style gani, nitaweka hiyo.
And then utakuja hapo utabonyeza generate, utaweka ile portrait yetu ratio ambayo unataka video yetu iwepo, utachagua hapo resolution, then utabonyeza next. Video yako itakuwa inajigenerate hapo. Sasa hapo tunaona video yetu imekamilika kama hivyo.
Kichwa. Journey of Life Scene 1. Beginning. Minutes 0. 00 40. Tulia is sitting by the river, watching the flowing water. She thinks about her life and her dreams, which were small but have now begun to disappear.
Sasa hapo wewe cha kufanya utakuja utabonyeza hii kwenye hii hapa alama inaonekana download.
Scene 2. Memories, challenges, Minutes 0, 40, 1, 20. He remembers laughing with his friends at school and his grandfather's words. Life is like a river.
Na story yako itajidownload kama hivyo, na hapo utakuwa ushatengeneza story yako na utaenda kuitumia katika mitandao ya kijamii kujipatia
You cannot bring back the water that has passed, but you can change how it flows. The situation changes. His work is not going well.
kipato na kujipatia followers.
His friend is going far away. Fear grips his heart.
Sasa kama umependa video hii, usisahau kusubscribe hapo chini ili kupata more tips za technology kama hizi hapa.
Scene 3. Mwisho. Mwisho. Minutes 1, 22, 0. He climbs up a small mountain, seeing the sunrise.